Inasemaje bibi?
Nimekuja kumuulizia Dani.
Ah, Dani alisema anajisikia vibaya, kwa sidhani kama anaweza kufika, ila yupo nyumbani.
Haya basi sawa.
Ah, karibu shemeji. Wacha sisi tuzugezuge hapa.
Haya poa.
Tunajua maisha yenyewe ndo haya.
Nani? Molly, imekuwaje asubuhi unakuja nyumbani kwetu? Na unajua kabisa ni muda kuingia darasani. Shida nini?
Ha? Unaongeaje hivyo? Kwa hiyo kipindi chote ulipokuwa unanitafuta unaniambia unanipenda, ulikuwa hujui kama mimi mwanafunzi kuna muda nitakiwa niende shuleni?
Najua, lakini nilikuwa nakuhitaji muda weekend leo. Na sisi sio weekend, leo Jumatatu. Ilibidi uwe darasani kwenye vipindi.
Aha. Sasa nataka nikwambie kwamba huku ndani kwangu kuna mzigo wako wewe.
Mzigo wangu gani? Siku hizi mimi mzigo wangu nafungisha kwenye tumbo lako.
Mimi nimejikuta tumbo langu najisikia vibaya sana. Yaani najisikia vibaya.
Ya, malaria hiyo.
Malaria?
Kamsoma malaria taifa. Huwa inasumbua sana.
Acha utani basi.
Utani gani? Najua ni magonjwa haya kawaida.
Mimi nina mimba yako.
Siala wewe. Una mimba ya nani?
Ya kwako wewe?
Wewe una wazimu nini wewe? Yaani urukaruke huko juu kuniletea mimba nyumbani kwetu hapa hivi?
Ah, kosa hizi naruka ruka kule.
Acha dharau wewe. Wewe unachukuliaje kwanza?
Ndio nishakwambia nina mimba yako na hapa sitoki.
Wewe unasema nini? Afu unakuja kutaka kuja kuishangaza dunia yetu.
Kipindi chote ulichokuwa unaniita usibi baby nini nakupenda nyonyonyo, ulikuwa hujui.
Ha, wewe nishakukuta baby.
Ulikuwa hujui kama kuna mimba inatokea.
Alafu tena naomba uondoke kabla mama hajaja hapa nyumbani. Sijui unanielewa. Naomba uondoke kabla mama hajaja. Maana mama hapa akija ni shughuli nyingine.
Nimekwambia hivi, hapa sitoki. Yaani sijui kwa kirefu nisemeje? Siondoki, sitoki, sing'oki.
Lakini Molini, mimi hiyo mimba siitambui. Hiyo mimba siitambui hata kidogo. Na ninahisi umechanganyikiwa, umewachanganya watu wengine na mimi umehisi hiyo mimba ni ya kwangu. Molini, hiyo mimba siitambui.
Unajua sijui unaongea vitu bila kufikiria. Unaongea vitu bila kuwaza.
Kwa mimi nimekuwa bwege.
Tena utakuwa bwege kweli. Nakwambia hii mimba ni ya kwako.
Nakumbuka kipindi kile mimi nilikwambia tutumie kinga, ndio ulikataa.
Ah, kwa kumbe unajua? Basi kipindi chote nilichokataa kwamba tusitumie kinga ndio mimba iliingia. Nina mimba yako baba.
Lakini hiyo mimba ulianzaje kubeba na wewe? Lakini kwa nini usingekuwa na msimamo siku ile? Mimi mwenyewe nilikwambia kabisa, mimi naogopa masuala ya mimba ya wanafunzi. Wewe unaanza kuleta hayo masuala.
Si ungekataga, kwa nini wewe ulifanya?
Mimi hamna. Nilikuwa
Utajua mwenyewe, ndio hivyo nimeshakwambia. Nina mimba yako, utajua mwenyewe. Na hii mimba sitoi wala sifanyeje.
lakini moja, mama hapa akija mimi nitamwambia nini?
Utajua wewe, kwani mimi nanihusu? Mimi vile unaniita kule, unaniambia twende tena, kwa bahati mbaya ulikuwa unaniita kwenye geto la mwenzio.
Na nakwambiaje? Tena ninaomba uondoke kabla mama hajaja hapa nyumbani. Sijui unanielewa? Kwa sababu utaniharibia CV nilionayo hapa nyumbani. Wananiheshimu sana. Na mimi ndo mtoto wao wa kwanza. Hivi nafikiri mama akija akanikuta afu nabishana nawe ni mwanafunzi inabidi uwe darasani. Naomba uondoke Molini tafadhali.
Sasa hicho utajua mwenyewe. Kwa mimi niondoke afu wazazi wangu wananichukuliaje?
Ungekuja tulipokuwa tunakutana. Hapa ni nyumbani kwetu.
Sasa sijakukuta, ulitegemea nini sasa? Sasa nataka nikwambie hivi, kwa taarifa yako, hapa nyumbani siondoki na wala cha nini. Na ujue mimba ni ya kwako na naenda ndani.
Wewe wazimu? Mwalimu sikie. Mwalimu. Mwalimu unaona wazimu wewe?